Simba ambao waliweza kuwasaidia. Ukiangalia Simba wanaingia zile robo finali zote nne zile, akiwa ni sehemu muhimu ya kupata matokeo, lakini pia hata matokeo ya safari ambayo ni robo finali pengine basi kwa yeye wasingeweza kuingia. Angalia mechi ya kule Zambia ile ya kufuzu kwenye makundi, angalia mechi ya Dar es Salaam, anakwenda kuziamua yeye. Kwa hiyo ni mtu ambaye wakati mwingine alikuwa Simba anaichukua na kuibeba kwenye mabega yake. Leo hii angalia Yanga ameondoka Faisal Salum, lakini mpaka leo hii bado ni kama vile wana kitu naye, kwa sababu walikuwa wamempenda mashabiki wa Yanga, walitamani kwa pamoja, aliongea mengi wakazungumza, lakini bado mioyo yao ipo kwa yule mchezaji. Kwa hiyo nafikiri ni ile hali ya mapenzi ambayo alikuwa ametengeneza baina yake na mashabiki ndio ilikuwa ni ngumu kwa upande wa viongozi kuweza kuamua vinginevyo.
Kuondoka kwake kuna athari yoyote kwenye kikosi cha Simba?
Athari ipo kwenye majukumu yake, kwa sababu leo ukiangalia miongoni mwa wachezaji wanne ambao walikuwa wamebakia wenye level ambayo ilikuwa inaweza kuifanya Simba ifikie nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika, yeye ilikuwa lazima uweze kumtaja. Yaani ulikuwa ukiambiwa tu taja wachezaji wanne wa Simba au watatu wa Simba ambao unafikiria hawa wanaweza wakaifanya Simba iweze kufikia kwenye nchi ya ahadi, yeye ilikuwa lazima uweze kumtaja. Kwa hiyo unapoondokewa na nyota kama huyo, maana yake lazima itakuwa ni pengo kubwa kwa upande wa Simba, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa tayari timu ilikuwa inamtegemea, alikuwa anajua, ana experience kubwa katika soka Tanzania, amesaidia Simba katika mazingira mengi ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo nafikiri kuondoka kwake pengo litakuwepo, kwa maana kwamba ni mtu ambaye alikuwa ana kipaji cha pekee. Ukizungumzia miongoni mwa wachezaji ambao Tanzania ilipata bahati ya kuweza kuwa nao wenye vipaji vya hali ya juu kwa muda wote, au utaweza kuacha kumtaja Chama katika hilo kundi la wachezaji.
Kaondoka sawa, watu wanajiuliza sasa mbadala wake pale Simba itakuwa ni rahisi kweli kumpata mtu kama Chama ambaye anaweza akaibeba timu kama ambavyo umesema, lakini akafanya maamuzi ili timu iweze kushinda na kupata matokeo mazuri? Tunajua sasa hivi hapo kwenye kombe la shirikisho
Watu kama wakina Chama wako wengi, hawako wengi, ni wachache sana.
wako wengi, wachache,
Ndio maana ukiangalia hata hii scenario ninayokuambia hii, yaani ni wakati mwingine haumpati kwa sababu umemkusudia, unampata kwa sababu tu umebahatisha. Yaani kuna wakati una kwa bahati unaenda unamchukua mtu unamwona wa kawaida anakuja na click. Ni kama leo Yanga kupata kipa kama Diarra sio rahisi kwa upande wa Afrika. Yaani unaweza ukazunga misimu 20 kupata ile quality hauwezi kuipata. Lakini wao wakati wanamchukua pengine hawakufikiria kama atakuwa na ubora ambao yuko nao. Kwa hiyo ni watu ambao wanatokea kwa wakati fulani tu na baadaye wanapotea. Hiyo ni mtu ambaye ana akili ya peke yake, ana ubunifu peke yake. Kwa hiyo sio rahisi. Wangekuwa wako wengi basi wangeshamwacha siku nyingi, lakini kila ukifikiria anaweza kuja kutokea mwingine, lakini huwezi kujua lini, na itakuwa ni kitu ambacho ulikuwa haujakitarajia, kwa sababu ni vipaji vichache ambavyo Mungu anakuwa anavileta katika swala zima la mpira wa miguu.
Kwa hiyo hii itawaumiza sana Simba.
Itawaumiza sana, hasa itawaumiza kama hatakwenda kufanya vizuri katika klabu anayokwenda, sababu siku zote mpira ni kama mahusiano. Watu wanatamani mtu akishakuacha usikie pengine akiwa anapata tabu, anateseka, sawa eh? Lakini ukiona mtu mmeachana alafu tena anakwenda kule ana shine, inakuwa inauma. Ndio kama kwenye mpira leo hii hata mashabiki wengi wa Yanga pengine hawakupenda kuona Mayele akifanikiwa kule, kwa akiona anafunga, na uzuri, bahati nzuri hayuko Tanzania. Sasa angekuwa kwa mfano yuko Simba au yuko Azam alafu anayafanya yale, wangeendelea kuumia. Faisal ya nafikiri ni kitu cha kawaida kwa kile kama atafanya vizuri, manake wao wakiendelea kuumia, na ndipo lawama za viongozi hazitakaa zikome. Kwa mlimwacha ameondoka mpaka ameondoka nini. Lakini kwenye mpira ni vitu vya kawaida. Klabu lazima isimame. Simba ni kubwa, ni timu ambayo wampita watu wengi bora, wampita wakina Kibadeni, wakina Julio, wachezaji wengine wengi wakubwa. Kwa hiyo ni kawaida kuja kwenye Simba unatengeneza historia, unaondoka, wengine wanaendelea kubakia.
Kwa Yanga wanakwenda kunufaika vipi na Chama? Ukiangalia Yanga bado wana kikosi kizuri, wana wachezaji bora. Wengine wanasema Chama anaenda pale, ila sasa haitakuwa yani ile, kwa sababu wapo wakina Azizi, wakina Pacome, wakina Maxi, sio ile yani atakwenda kucheza kwenye namba gani, atamtoa nani amweke benchi. Wanakwenda kunufaika vipi ndani lakini na nje ya uwanja?
Kwa nje ya uwanja, biashara kubwa ya jinsi watafanya. Unaweza kuona tu juzi baada ya kumtambulisha watu wanaandamana hivyo, anapendwa, mchezaji ambaye anapendwa sana. Kwa hiyo itakwenda kuongeza kitu, na hasa kwenye hilo tamasha lao la wiki ya mwananchi kwenye kilele, miongoni mwa vitu ambavyo vitakwenda kuwafanya watu wavutike kwenda kumuona kwa macho akivaa jezi ya Yanga pale pengine akicheza. Kwa hiyo kwa upande wa biashara wameweza kuiteka biashara. Sasa hizi Yanga kwa usajili huu, chochote ambacho atakuwa anakifanya kitakuwa ni kama ni dhahabu, watu watakisupport, na pia ni business tunafahamu. Mashabiki wa Yanga wako positive kwenye kila jambo. Ndio maana ukiangalia wamekuwa na activity nyingi kwa sababu watu hawachoki kuweza kuzifuatilia kutokana na mafanikio wanayopata, lakini na hizi sajili ambazo wanazifanya za kimkakati. Kwa hiyo jambo la kwanza Ni kwa upande wa kiuchumi watakwenda kuongeza kitu. Lakini pili, unapokuwa na wachezaji wengi bora inakwenda kumsaidia mwalimu kwenye timu kuweza kuwa na wigo mpana wa kuchagua kikosi kutokana na opponent. Yanga leo ana klabu bingwa, pengine anaweza kaenda kwenye AFL tunafahamu, ana kombe la ile la FA ya ndani, ana mapinduzi na makombe mengine mengi. Kwa hiyo mwalimu anapokuwa ana wachezaji wengi bora, maana yake inamtengenezea wigo wa kuweza kufanya setup kutokana na opponent anayekutana naye. Kwa maana anakutana na mechi ya namna gani. Na Chama ni miongoni mwa watu ambao kwenye zile mechi za maamuzi. Leo hii tumekosa mshiriki wote kwenye hatua ya nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika, lakini sababu kubwa ni ubora ndio ambao tuangusha, sio kingine. Simba anaingia mara 4 ni ubora. Yanga anaingia mara moja katika siku za karibuni ni ubora. Kwa hiyo unapokuwa na watu bora, maana yake ni rahisi kuweza kufikia kwenye malengo ambayo uliokuwa nayo. Kuna wakati unamhitaji Chama kwenye mechi moja tu, pengine mechi against Ahly au Zamalek au Pyramid. Ndio pale tunakuwa tunamhitaji. Lakini mechi nyingine zote unaweza ukawatumia ulio na ni kama mechi ambayo ile Ahly Tanzania ambayo aliamua Pacome. Kwa hiyo pale ilikuwa ni ubora. Yanga iko nyuma kwa goli moja, Pacome anaamua yeye sasa. Anachukua mpira, anafanya anachokifanya kile kitu uwezo ukipata kwenye maelekezo ya mwalimu. Lakini mchezaji binafsi anakuwa na huo uwezo. Angalia Azizi ile mechi ya South Africa na Mamelodi, ingekuwa kama vinginevyo pengine Yanga wangeingia nusu finali kwa maamuzi ya mtu mmoja. Kwa unapokuwa na wachezaji ambao wana ubora uliopitiliza, kuna mazingira ambayo mbinu zote zikiwa zimekwama, wao wanakwenda kutengenezea njia na kuweza kupita.
Kwake mchezaji, unafikiri imemuongezea fans au imempunguzia kutokana na kutoka Simba kuja Yanga?
Itamuongezea na ameongeza profile. Ni miongoni mwa watu ambao wamefanikiwa kucheza Simba na Yanga. Tunasikia hata Europe ndio kama kina nani Ronaldo de Lima acheza Madrid, Barcelona na kina Luis Figo. Kwa hiyo hii timu kubwa kila mtu anatamani, yani kuwa kwenye dressing room ya Simba na Pep, na leo hii inakwenda kwenye dressing room ya Yanga, maana yake yeye kihistoria ametengeneza kwamba Tanzania nimeweza kila kitu. Nimekwenda Simba, nimekwenda Yanga na hizo ndio timu kubwa Tanzania zote nimechezea. Kwa hiyo kwa upande wake yeye nafikiri inamuongezea hiyo profile, itamuongezea marafiki kwa sababu si watu wote ambao walikuwa wanampenda akiwa Simba leo hii watamchukia. Watu wanama na Ronaldo kila anakopita. Lakini ambako walimuonea ni Manchester United. Wameenda naye Juve, wameenda naye sijui wapi, leo wako nao Al Nassr wanamfuatilia. Kwa hata na yeye ana mashabiki wake. Wanachokifanya ni kwenda kuongeza fans wengine ambao anawapata kutoka Yanga na maeneo mengine.
Salamba maliza, bado mawazo yanakuja kwenye namba kwenye kucheza, kwa sababu namba 10 yupo Yanga, Stephane Aziz Ki, ye Chama pia ni namba 10. Kuna uwezekano kuona Azizi na Chama anacheza kwenye kikosi kimoja pamoja na Pacome, Maxi kuna kwenye first 11 au bado.
Mpira wa siku hizi umebadilika sana. Mpira wa siku hizi sio mpira wa namba, ni mpira wa setup. Yaani zamani ndio ilikuwa wewe Memo namba 2, wewe namba 3, wewe namba 4 zamani. Na hata yakifika makosa tunaangalia kwenye eneo namba 2 au kukaba. Lakini sasa mpira umebadilika. Kwa hiyo mwalimu ndo ana uwezo. Kumbuka kuna kipindi Mwalimu Nabi alikuwa anashindwa kumtumia Azizi na Faisal. Unaona kama mmoja lazima aanze, mwingine aingie. Lakini amekuja huyu mwalimu mwingine, ona ambavyo ameweza kuwa contain wote, maana yake Pacome, Azizi, Max. Kuna wakati anawatumia wote. Maana yake sasa ni mwalimu analenga nini? Ni mechi yenye uzito gani? Nini anachokitafuta? Kwa sababu kukaba sio lazima uwe na mabeki tu. Unaweza ukaamua kushambulia ikawa ni njia ya kukaba.
Ila huu usajili utakuwa wa viongozi, sio wa kocha.
No, hapana, huwezi ukasema usajili wa viongozi kwa sababu viongozi sio ambao wanaandika ripoti, ni mwalimu ambaye anaandaa. Kwa hiyo ukiangalia na hata ukiangalia uchezaji wa Chama haufanani na Pacome, haufanani na Azizi. Kama unafuatilia mpira. Ndio maana wakati mwingine inakuwa ni ngumu kuweza kumkompea Chama na Pacome. Kwa sababu watu wawili ambao wanacheza katika mazingira mawili tofauti na hata aina ya uchezaji. Chama yeye ni mtu ambaye anakwenda kucreate urahisi kwenye mazingira yenye ugumu hasa kwenye eneo la mwisho. Azizi ni mtu ambaye ni kiungo ambaye unamuona anakimbia eneo kubwa la kiwanja. Kwa kuna wakati unaweza ukamshika kama ni nyuma ya mshambuliaji, kuna wakati anaweza akatokea pembeni, the same na Pacome. Hawa ni watu ambao unaweza ukawatumia kutokea pembeni. Yaani unaweza ukasema pengine winga moja akachukua Azizi, winga nyingine akachukua Pacome. Unaelewa sijui? Na Max ni mtu ambaye anascan eneo kubwa la kiwanja. Kwa hiyo unaweza leo mwalimu akaja akachange, badala ya kumpanga labda Mark, labda ni Aucho na Muda, anza kaanza Aucho na nani? Na Max. Na bado Max akaweza kufanya hiyo kazi ya kuweza kuskani mipira. Kwa hiyo mbele ukawa na mtu kama Dube, alafu chini yake akawa amekaa Chama. Unacheka mwenyewe. Yaani una image.
Mtaja Dube, umemtaja Bude, huyo Dube bado.
Una image, eh? Yaani unatengeneza picha. Itakuwaje? Ya. Kwa hiyo pale anakaa Dube, chini anakaa zake pale Chama. Alafu nje ndio unakuwa unasubiri watu wengine. Kwa hiyo ni kosi ambacho wanaoanza wanakupatia kitu na anayeingia anakwenda kuwa kitu. Lakini leo unaweza kaamua unaanza na Azizi. Akaenda ile plani ikifeli ukimtoa unamuingiza Chama. Kwa hiyo unapokuwa na watu wenye ubora unaofanana, maana yake mwalimu inakuwa inamtengenezea urahisi.
Sio inafika hatua kwamba ukiweka plan A imeisha, ni kama wale kuangalia Mamelodi wanafeli kwa sababu hawana plan B. Ukiweza kuwakamata kwenye eneo la mwisho hawezi kuscore.
Shukuru sana.
Karibu tena.